Askofu, Mheshimiwa Baba Vika, Vika General, ndugu zangu mapadre, watawa na waamini wote, lakini kwa namna pekee familia ya asili ya ndugu yetu Nicholaus Ngowi, tumsifu Yesu Kristo. Tarehe 9 Septemba ilikuwa siku ya Jumatatu mchana, mimi na mapadre wenzangu kadhaa tulikuwa tunasafiri kutoka Dar es Salaam. Nilikuwa nimefika Dar es Salaam na kukaa pale kama kwa siku 4 kwa majukumu mbalimbali. Na hiyo siku ya Jumatatu pamoja na mapadre kadhaa tulikuwa tunaelekea Morogoro kusudi kuanza mafungo ya mwaka hiyo jioni ya Jumatatu. Lakini basi ndipo tukapata taarifa hizi za kusikitisha, na basi safari ikabadilika, badala ya kwenda mafungo ikabidi tufike eneo la tukio. Basi ni tukio la kusikitisha kwa namna nyingi, na ukifika eneo la ajali pia unaweza pia hata ukapata hasira, sio tu kusikitika, kwa sababu unaweza ukajiuliza huyu alikuwa anaendesha ile gari alifuata nini huko kulia kwake? Lakini basi hatujui kilichomsibu, na sisi kama Wakristo basi nafikiri tunapaswa kuwa na moyo wa msamaha. Jana tuliadhimisha misa takatifu kule parokia ya Makomu Marangu, na misa hiyo iliongozwa na makamu askofu wa Jimbo Katoliki la Moshi. Kabla ya misa akaniambia kwamba mimi nitazungumza ninayoyafahamu kuhusu Padre Nico, ambayo baadhi naomba niyarudie hapa kwa sababu mengine pia ni funzo kwetu. Binafsi nimemfahamu Padre Nico nilipoenda kuanza masomo ya falsafa kule Morogoro. Yeye alikuwa anasoma theolojia, na Padre Nico alikuwa kiongozi wetu anayehusika katika kutupangia majukumu, kazi za mikono. Na mojawapo ya sifa kubwa za Padre Nico ilikuwa ni uwezo wake wa kufanya kazi za mikono. Tangu tukiwa seminarini. Wengine tunaweza tukawa tunaenda outing tunatoka, lakini anazunguka na trekta anafyeka nyasi. Na nafikiri ni kwa sababu yeye alichaguliwa basi, kwa sababu yeye anapenda kazi za mikono, angalie namna pia kutupangia sisi ndugu zake majukumu ya kufanya. Nilipofika Morogoro, kuna mambo ambayo Father Nico hakunifurahisha. Alikuwa ananipangia kazi ambazo nilikuwa sizipendi. Mara kwa mara alikuwa ananipangia kwenda kuchinja ng'ombe, kuchinja mbuzi. Tulikuwa na mifugo mingi seminarini, na pia kulikuwa na mradi. Kwa hiyo akitokea mteja haraka, hata katika hali ya dharura, unaweza ukaambiwa acha kusoma, nenda kakimbizane na mbuzi, kakimbizane na ng'ombe. Lakini baada ya muda nilibadilika na nikaipenda kazi ile. Na labda nisingekuwa padre, labda ningekuwa na bucha. Alinifundisha kutoka nje ya kile nilichokuwa nafikiri kwamba ndio kipaji changu, ndio hizo shughuli ninazopenda kuzifanya. Akanipeleka katika uwanja wa kufanya kazi nyingine. Pia alizoea kunipangia kwenda jikoni kama kuna kazi ya kupika ambayo aliona wapishi hawatoshi kuifanya kazi, basi nikajifunza pia kuwa mpishi, ingawa nimeshastaafu siwezi tena kupika. Hata baada ya kuwa padre, Padre Nico hakuacha mazoea yake ya kufanya kazi za mikono. Na ili nafikiri kwangu ni fundisho kubwa analotuachia. Jambo lingine sawa kuhusu mahubiri tayari imeshasemwa na tunamfahamu kipaji chake kikubwa cha kuhubiri. Jambo lingine ambalo nimelifahamu hasa kwa miaka hii mitano wa sita sasa nikiwa kiongozi wa shirika, Padre Nico alikuwa anajali sana afya yake. Alikuwa anapima afya yake mara kwa mara. Ni zaidi ya mara tatu nikitembelea hospitali yetu ya Itigi, nilikuwa namkuta pale. Wakati mwingine anasema sijisikii vizuri, wakati mwingine anasema nimekuja tu kwa daktari wangu kucheki afya.
Basi ndio hivyo, anakuwa mwangalifu kucheki afya yake, lakini Mungu anamchukua kwa namna hiyo, anaruhusu achukuliwe kwa namna hiyo ilichukuliwa, lakini bado ili nabaki fundisho kwetu la kucheki, kupima afya zetu mara kwa mara. Tungeweza kusema mengi kumuhusu, lakini mwisho tutaendelea kumwombea. Kama kuna mapungufu ambayo akiwa kama sisi wengine wadhaifu, basi tunaamini Mungu ambaye jina lake ni huruma atamsamehe. Tunaendelea kuwapa pole wanafamilia yake ambao walikuwa miongoni mwa mashuhuda wa mwanzo ajali ilipotokea, na nilipotangaza kifo chake, uthibitisho wa kwanza ulikuwa kutoka kwa mdogo wake Erasmus, ambaye alifika eneo la tukio mapema kwa sababu hakuwa mbali sana na eneo lile la ajali. Poleni sana Erasmus, kaka zako, dada zako na familia yote. Sasa nitoe shukrani kwako Mhashamu Baba Askofu kwa kufika kumzika padre wako ambaye ni padre wetu. Nitoe shukrani kwa kusafiri kote huko na kufika hapa. Kwa wana Mkula, bila shaka mlitegemea, mwanzoni tulikuwa na mawazo kwamba mwili wa marehemu ufike parokiani Mkula, lakini mtatusamehe kwa jinsi jiografia ilivyokaa kutoka Moshi kwenda Mkula kuja Manyoni. Kwa kweli ingetugharimu vitu vingi ikiwemo muda na ratiba nyingine ambazo ilikuwa ngumu kuzibadilisha, tusingeweza kuzitekeleza. Tunaamini mnaweza mkamwombea bado, na tunaomba muendelee kumwombea. Tunawashukuru wote ambao wametupa pole. Maaskofu kadhaa walinipigia simu, waliandika ujumbe kutoa pole, wakuu wa mashirika na viongozi wengine, na ninyi wote mliofika hapa kunipa mkono wa pole, asanteni sana. Pia imesemwa mwishoni mwa wasifu wake kushukuru mapadre wanaofanya utume pale maeneo ya Mwanga, pamoja na kwamba hawapo hapa kati yetu, lakini basi nirudie tena kwa namna ya pekee kuwashukuru hawa mapadre, Padre Juvenalis Kimario, Padre Anthony Shika, Padre Samuel Liwena, jina la kwanza sikumbuki kama ndio hilo, na Padre Shimborski ambaye ni mtawa mkonventuale, pamoja na watawa wa Fransiskana wa Konventuale wa pale Mwanga, kwa namna walivyosaidia kuhakikisha ndugu yetu anahifadhiwa vizuri na kwa haraka, kuweka gari aliyokuwa anaitumia katika hali ya usalama katika jumuiya yao, kuendelea kushirikiana na sisi. Hata jana walikuja katika chumba cha maiti wakatusaidia kumwandaa marehemu, baadaye tukaenda nao tukasali misa kule Makomo. Kwa kweli tulikutana na mapadre wema sana, ambao kwangu basi nikizungumza kwa ndugu zangu mapadre, basi nafikiri kuna jambo kubwa nimejifunza kutoka kwao. Wao walifika eneo la tukio, hawakujua kama kukuwepo padre. Walifika kujaribu kuokoa maisha. Walipogundua ni padre, basi walifanya haraka kuhakikisha kwamba wahusika wanapata taarifa hizi, wakahakikisha kuna usalama wa vitu vilivyomo kwenye gari, na basi wakaendelea kuwasiliana na sisi. Kwa kweli tumekutana na watu wema sana na tumejifunza jambo kubwa kutoka kwao, mambo ambayo wakati mwingine tuna take for granted bila kuangalia kwa umakini na kuchukua hatua. Kwa kweli wakati mwingine tunaweza tukasababisha maafa kwa kitu ambacho kwa kutokutimiza wajibu wetu. Wale mapadre walinikumbusha kwamba tunapaswa kutimiza wajibu. Basi baada ya maneno hayo, nirudie tena kuwashukuru wote na niwaalike tuendelee kumwombea ndugu yetu katika ibada za misa na sala mbalimbali.